Atukuzwe. Tunamshukuru sana Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru sana kwa ajili ya sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Tunaingia kwenye kipindi kile kizuri kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio haswa ndio kimefanya tuwe mahali hapa.
We are getting to the session that brought us here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wangapi wana furaha?
How many are happy?
Bwana Yesu awabariki sana.
The Lord Jesus bless you.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord Jesus.
Amina. Kama unataka kupokea kutoka kwa Bwana,
If you want to receive from God,
unapokea kwa amina.
you receive by saying Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Wakati unapojituliza
When you just keep quiet
na ukafikiri kwamba na ukaacha kuitikia neno kwa amina,
and you stop punctuating by Amen,
yule jamaa ambayo Mungu alikwambia jana
that fellow that God spoke about to us about him,
atakuletea usingizi.
he will bring to you sleep.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord Jesus.
Alituambia ni mpiganaji wa siku nyingi,
We have been told that he has been fighting for a long time.
kwa hiyo usimdharau sana ukajibembeleza ukalala,
Do not underestimate him.
Amen.
utakosa yale Mungu aliyokusudia.
You will miss what God has planned for you.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo kama kuna jambo la hakika sana ninaloweza kuambia asubuhi ya leo,
If there is one thing to tell you absolutely,
Bwana wetu Yesu Kristo yuko hapa,
our Lord Jesus is here
sawa sawa na neno lake.
according to his word.
Yeye alisema palipo wawili au watatu kwa ajili ya jina lake, yeye Kwa ni hakika inayozidi hakika
He said, whenever two or three in their name, in his name, he will be in their midst. So that is above absolutely
kwamba Mwokozi yuko mahali hapa.
that our Redeemer is here.
Kama ulikuja mbele zake ukitazamia jambo fulani,
If you came before him expecting something,
ni hakika utaondoka nayo.
absolutely you will go with it.
Shida ni kwamba
The problem is that
kama ukuja ukitazamia jambo kwa Bwana,
if you do not come here with expectation from the Lord,
umekuja mtupu, utaondoka mtupu.
you came here empty, you will go back empty.
Lakini kama ulikuja ukitazamia chochote kutoka kwa Bwana,
But if you came here expecting something from the Lord, telling him, Lord, fill me,
ukimwambia Bwana nijaze Bwana, jina la Bwana libarikiwe, tutaondoka mahali hapa tumejazwa,
we shall go out of this place filled.
tutaondoka mahali hapa tumepokea.
We shall receive out. We shall receive when we go out of this place.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord Jesus.
Kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Let us now sit well, ready to eat.
Bwana Yesu awabariki sana.
The Lord Jesus bless you so much.
Karibuni wapendwa, karibuni watumishi wa Mungu.
You're welcome, brethren. Welcome the servant of God.
Amina. Watoto wa Mungu wako hapa, wanajua kuna jambo fulani Mungu ameweka ndani yake
The children of God are here. They know there is something God has placed within you for us.
kwa ajili yetu. Nisikieni vizuri sana.
Feel good.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Blessed be the name of the Lord Jesus.
Sisi ni wale
We are the ones.
wale ambao wanaamini kile mnabii amesema,
We are the one believing all what the prophet said.
maana ni chakula chetu.
As long as it is our food.
Amina. Nabii anasema we pasua kibanzi kirukie kinavyotaka kurukia.
And the Lord, our prophet said, you just chop and let the parts go wherever they go.
Amina. Ukifanya hivyo Mungu atakuuliza, tutakuwa umetuambia, ni sisi tutakuwa hatujachukua.
When you do that, God will not question. You will have told us it is us that have not taken.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord Jesus.
Sisi ni wale ambao hatutaki uje na mikono yenye gloves.
We are the ones that we don't want you to come with gloves,
Njoo na mikono mitupu ile yenye nguvu kabisa, piga hapo katikati, sisi tutasema amina.
Come with the real hands, and you just hit, and we shall just punctuate by saying Amen.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
The Lord Jesus bless you.
Ikiwa hayo maneno tuzungumza ni ya kweli, pungieni.
If what I said is true, you can wave your hand.
Bwana Yesu Amen.
The Lord Jesus bless you. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
So God bless you so much.
Tuombe.
Let us pray.
Baba yetu mwema, Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo,
Our good God, our Redeemer, the Lord Jesus Christ,
tunakushukuru tena kwa ajili ya saa hii.
we are thanking you again for this hour.
Watoto wako wameizunguka meza yako Bwana,
Your children are now gathered around thy table.
wewe ndiye mlishi asubuhi ya leo,
You are the one who feeding us this morning.
nasi tunakuahidi Bwana kwamba Baba, Utakaponena nasi,
And we are promising you, Lord, That God, when you'll be speaking to us,
kama ukija ukitukemea na kuturudisha njiani,
and if you come and rebuking us and taking us back to the way, we shall punctuate by amen.
naitika kwa amina. Tutalipokea kila neno kwa amina,
We shall receive every word by amen.
na tuko tayari kubadilika. Bwana,
And we are ready to be changed, Lord.
njoo utubadilishe Bwana, ili tukufanane wewe, ili tuwe wewe, tuwe neno, ili Baba tuweze kuondoka mahali hapa.
Come and change us, Lord. That we may be like you. That we may be you. To become the word. That, Father, we go out of this place.
Mbariki mtumishi wako, mfunike kwa neno lako Bwana, pake mafuta yako mabichi
Bless thy servant. May you hover by thy word. Anoint by your fresh oil.
Baba mpenzi, ili ajapo
Our Lord God, that when he comes, let it be you.
lakini ikawe ni wewe, nasi tunaamini hivyo, tukiomba hivyo kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
And we believe that and ask that in the name of the Lord Jesus Christ.
amen.
Amen.
Come when thou the Master's is coming, you can see Jesus all the time. You will be the mighty to the hungry calling. Come and come, come and down, the Master calling. Come and the face of Jesus, take all the time.
Praise be the living God.
Mungu atukuzwe. Mungu aliye hai atukuzwe.
See a wonderful moment,
Ni wakati mzuri sana,
more so in the time of hunger,
hasa zaidi kwa wakati huu wa njaa,
when somebody tells you, come here and die.
wakati mtu fulani anakuambia njoo hapa ule,
That's an excitement.
hiyo ni wakati wa shangwe.
So we know that our Master, Lord Jesus,
Tunajua kwamba Bwana wetu Bwana Yesu Kristo
has prepared for us a meal in the end time,
ametuandalia sisi mlo wakati wa mwisho,
Amen.
the time where there is a hunger
wakati ambapo kuna njaa,
for true word of God.
njaa ya neno la kweli la Mungu,
But the mystery is revealed to us now.
lakini siri imefunuliwa kwetu sasa, tunakula kwenye hiyo.
We are feeding on it. That's the love of God for us.
Huo ni upendo wa Mungu kwetu.
I greet you in the mighty name of Lord Jesus Christ.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
I count it a privilege
Na hesabu ni majaliwa
to be identified with you.
kutambulishwa pamoja nanyi.
We came from Uganda,
Tumekuja kutoka Uganda
like my precious brother was introducing yesterday.
kama ndugu yangu wa thamani alivyokuwa akiitambulisha jana.
Personally, I came from the extreme part of Western,
Mimi binafsi natokea upande wa mbali sana ya magharibi,
but we hook one another with him.
lakini tumeshikana moja kwa mwingine na yeye.
The good thing and the best thing I love about him
Jambo zuri na jambo bora nalolipenda kumuhusu
is to stand bold
ni kusimama kwa ujasiri
and carry this message without any deformation.
na kubeba ujumbe huu bila matengenezo yoyote, bila uharibifu wowote.
And he's respected for that in our country.
Anaheshimika kwa jambo hilo nchini mwetu,
Amen.
And I felt blessed
na mimi najisikia kubarikiwa
when Pastor Kambarage
wakati mchungaji Kambarage alipomwalika
invited him, and then he told me we travel together.
na akaniambia tusafiri kwa pamoja.
So we are blessed
Kwa hiyo tumebarikiwa
to have been received here by the pastor of this church.
kupokelewa hapa kwa mchungaji wa kanisa hili.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
We are one in the Lord.
Sisi ni wamoja katika Bwana.
This being Tanzania, The other one being Uganda.
Hii hapa ikiwa Tanzania na ile nyingine ni Uganda.
It's just the devil's arrangement.
Ni mpangilio tu wa shetani.
But the children of God are one.
Lakini watoto wa Mungu ni mmoja.
Praise be the living God.
Mungu ali hai atukuzwe.
So, greetings from my wife and the church back home.
Natumia salamu toka kwa mke wangu na kanisa kule nyumbani.
They told me anywhere I go,
Waliniambia kokote unakoenda
I share their greetings with the saints.
niwashirikishe salamu zao ninyi watakatifu.
Arusha here is not my first time, I think.
Hapa Arusha sio mara yangu ya kwanza nadhani.
But many faces are new.
Lakini sura nyingi ni mpya.
To me, there is a trick that the devil is trying to play somewhere, somehow.
Kwangu mimi naona ni ujanja wa shetani anajaribu kucheza mbinu mahali namna fulani.
That when you come to this church,
Unapokuja kanisa hili,
the other churches may not feel easy to come.
kanisa lili halijisikii urahisi kuja.
But in reality,
Lakini kihalisia
we need to wait upon one another.
imetupasa kungojeana moja kwa mwingine.
And we shall be one in the body of the Lord.
Na tutakuwa mmoja katika mwili wa Bwana.
And even if I mature now,
Na hata kama nitakomaa sasa,
and then the other brother is predestinated and is not mature,
na ndugu mwingine amekusudiwa kimbele na hajakomaa,
still I'll wait to face the troubles of this earth,
lakini bado itanipasa ningojee kukabiliana na shida za dunia hii mpaka yeye akomae, ili sisi wote twende kwa pamoja.
until he matures, for all of us will go at once. For that, I want to say we need to love one another
Kwa hilo nataka kusema imetupasa tupendane moja kwa mwingine
and tear off the gaps of differences
na kuvunja hizi tofauti tofauti.
Praise be the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
My friend here is not first time.
Rafiki yangu hapa sio mara ya kwanza kuwa pamoja naye.
I was with him in a certain convention, but where I can't remember, but within a Oh, Kibosho.
Kibosho. Kilimanjaro.
Kilimanjaro, yeah.
Yeah.
God bless you so much.
Amen.
Praise be the living God.
Jina la Mungu aliye hai litukuzwe.
Amen. And so let's pray.
Na sasa tuombe.
Loving Master, King of Glory,
Bwana mpenzi, mfalme wa utukufu,
I appreciate your will to have us fellowship together today.
ninakushukuru kwa utayari wako kutukua pamoja na sisi.
You foreordained this,
Wewe ulikusudia hili kimbele,
and today is the manifestation of it.
na leo ni madhihirisho yake.
I pray for your blessing upon this church,
Ninaomba baraka zako juu ya kanisa hili,
the pastor and the deacon board,
mchungaji na baraza la mashemasi
and everybody who is here believing in you.
na kila mmoja aliye hapa akikuamini wewe.
Lord, may you bless them abundantly.
Bwana na uwabariki sana,
And for organization of this fellowship,
pamoja na ushirika huu.
come down, Lord, take over.
Ushuke Bwana Yesu ukatawale, ukautumie mwili
Use a body to manifest your glory among your sons and daughters,
kudhihirisha utukufu wako miongoni mwa wana na binti zako,
and all enemy elements of enemy Satan
na kila viashiria vya adui shetani katika mikutano hii,
in this meeting, in Jesus Christ almighty name.
katika jina kuu la Yesu Kristo tunakataa, tunavunja hizo Bwana.
We resist, Lord. Tear them off, Lord. We thank you, Father, for promise always to be with us.
Tunakushukuru Baba kwa kutuahidi kuwa pamoja nasi wakati wote.
Therefore, I subject myself unto you, Lord,
Kwa hivyo najikabidhi kwako Bwana,
and definitely everybody.
na kihalisi namkabidhi kila mmoja.
Let's hear from you, Lord,
Hebu tusikie toka kwako Bwana,
that at the end of these meetings, we may be one
na mwisho wa mikutano hii tutakuwa mmoja na mmoja pamoja na wewe Bwana Mungu, katika kila tunachokifanya.
and one with you, Lord. In everything we are doing, may your glory be seen.
Hebu utukufu wako uje kwako.
We praise you. We love you, Lord.
Tunakusifu wewe, tunakupenda Bwana.
In Jesus Christ's mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba, amina.
Amen. Let us stand up for a word of scripture reading.
Tusimame kwa kusoma maandiko.
Book of Exodus, chapter 34.
Kitabu cha Kutoka sura ya 34.
Verse 1 to 7.
Mstari wa kwanza mpaka wa saba.
And the Lord said unto Moses, "Hew thee two tablets of stone like unto the first, and I will write upon these tablets the words that were in the first tablet, which you brakest. And be ready in the morning, and come up in the morning unto Mount Sinai, and present yourself there to me in the top of the mount. And no man shall come up with you, neither let any man be seen throughout all the mount. Neither let the flocks nor herds feed there that before that mount." And he hewed two tablets of stones like unto the first. And Moses rose up early in the morning and went up unto Mount Sinai, as the Lord has commanded him, and he took in his hand the two tablets of stone. And the Lord descended in the cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. And the Lord passed by before him and proclaimed, "The Lord, the Lord God, merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, and that will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and upon the children of children, and to the third and to the fourth generation."
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwewe mtu mmoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Second Peter chapter 1, verse 3 to 7.
Petro wa pili sura ya kwanza
Verse 3 to 7.
mstari wa 3 mpaka wa 7.
According as his divine power has given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, add to your virtue knowledge, add to your knowledge temperance, add to your temperance patience, add to your patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherliness charity.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni nguvu, na katika nguvu zenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
May the Lord add blessing to the reading of His word.
Bwana naongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
What can we say about the yesterday's service?
Tunaweza tukasema nini kwa habari ya huduma ya jana?
Amen.
The preacher said,
Mhubiri alisema,
you need to know your stand and who you are,
imekupasa kujua msimamo wako na kujua wewe ni nani,
Amen.
because you are going to be confronted in all angles.
kwa kuwa utakwenda kukabiliwa katika kona zote.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
So this is, to me, a time
Kwangu mimi huu ni wakati
that we need to discover our real self
kwamba imetupasa sisi kubaini yule sisi halisi
to the level of our soul.
katika kiwango cha nafsi zetu.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
So we have read this scripture
Tumesoma andiko hili
beginning with Exodus.
tukianza na kitabu cha Kutoka.
Moses
Musa
is told
ameambiwa
to hew two tablets of stone
achonge mbao mbili za mawe
like unto the first.
kama zile za kwanza.
To hew means to cut one stone into two.
Kuchonga manake unakata jiwe moja lifanyike mawili,
And these two stones will be presented to the Lord by the prophet Moses.
na hizi mbao mbili zipelekwe kwa Mungu na huyu nabii Musa,
And God will have to write on it.
na Mungu itampasa aandike juu yake.
Amen.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
And then after this, Moses is told to go with these two stone tablets onto the mountain.
Na baada ya hili Musa aliambiwa aende na hizi mbao mbili kule kileleni mlimani.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
Now, I want to speak this morning
Nataka kuzungumza asubuhi hii
about restoration
juu ya kurejesha
and dovetailing
na kushikamana
of the word
kwa neno
for a divine nature.
kwa ajili ya asili ya kiungu.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
Restoration and dovetailing
Kurejesha na kushikamana
of the word.
kwa neno.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
For a divine nature.
Kwa ajili ya asili ya kiungu.
Now, when we look and trace from the creation of humanity,
Tunapotazama na kurudi nyuma kule katika uumbaji wa binadamu,
there was perfection.
kulikuwa na ukamilifu.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because after God had made creation of everything that is seen and that is not seen,
Baada ya Mungu kuumba vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana,
and then he came to the time
na akafikia wakati
that now he's creating humanity.
kwamba sasa anamuumba mwanadamu.
Humanity of all creation was the last creation.
Uumbaji wa mwanadamu katika uumbaji wote ulikuwa ndio uumbaji wa mwisho,
And then he made a statement
na ndipo akatoa tamshi na alisema, hebu na tumfanye mtu
and said, "Let us create a man in our own image."
katika sura yetu mwenyewe.
Praise be the living God.
Amen.
Mungu aliye hai atukuzwe.
Where was God at that time?
Mungu alikuwa wapi wakati huo?
He made that statement when he was in eternity.
Alitoa hilo tamshi akiwa umileleni,
But he's speaking
lakini ananena
of creating man, humanity,
ananena kwa habari ya kumuumba mtu mwanadamu,
yet bringing the humanity down here
ili ashushe huo binadamu hapa chini
with his own image.
katika sura yake mwenyewe.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
So that when he comes,
ili kwamba ajapo,
what is in him he sees in his creation.
Kile kilicho ndani yake atakiona ndani ya mtu,
And what is in man is seen in him.
Na kile kilicho ndani ya mtu kitaonekana ndani yake.
They dovetail.
Wanashikamana.
Hallelujah. Amen. Amina, amina.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai atukuzwe.
But amidst that,